Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Na mkiwa leo ni Agasti 4, siku ya Ijumaa, tumeamka salama sana. Kumbuka hii ni meza magazeti. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe. Ndugu zangu hapa ninaye Leila pamoja na Abdul Mkenge mkunga huyo. Leila ni Msudani wa kuchonga, bila kusahau kusema hivyo, lakini ninaye pia Betha Mswaga, binti Kigoli. Yeye niko kwenye upande wa michezo, magazeti ya michezo. Basi kwa kuanza, kwanza kabla sijaanza, Abdul Mkenge, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa David.
Kwema kabisa.
Fresh.
Leila,
Mimi si jambo kabisa.
huko toka huko barabarani vipi huko? Hali ni shwari?
Hali ni shwari.
Betha Mswaga, mimi mwenyewe huko kwangu basi ujenzi wa barabara ya mwendokasi unaendelea,
Ah, salama kabisa.
Mm.
barabara kutoka hapa kuelekea mitaa kuelekea Gongo la Mboto, tunatengenezwa mazingira na sisi tu tunaning'inia hivi.
Mm. Rumo.
So rumo, ni rumo lakini ni kuelekea Gongo la Mboto, sio rumo.
Mm.
Rumo rumo tukaka.
Sawa bana, asante. Lakini mezani kwangu leo hii nina magazeti matatu, na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa kuanza, nianze na gazeti la Mwananchi. Anasema safari ya mauti, safari ya mauti, wanafamilia watatu, ndugu watatu wafa ajalini.
Mm.
Hii ni habari ya kusikitisha ambayo ilitokea jana usiku, lakini kwa
Mm. Mm.
Juzi.
juzi kwa mkia jana, lakini wewe nipitie kidogo.
Nikamkia jana.
Anasema ofisa wa benki dada zake watatu wafa ajalini wakienda kumzika ndugu.
Kwao
Mm.
Mm.
Mwanga. Yeah.
Sema walizaliwa wanne na wote wamekufa wakiwaacha wapweke wazazi wao wenye umri wa miaka 80.
Ah.
Vilio vaibuka benki ya ABCA, NSSF na Mzumbe waliokuwa wakifanya kazi.
Absa.
Mm.
Ni habari nzito sana kuipokea.
Ni huzuni, ni huzuni, yani miongoni mwa huzuni ambazo huwa zinatokea David asikwambie mtu.
Mm.
Ni mzazi kwenda kumzika mtoto wake.
Mm.
Tena sio mmoja.
Sio umeelewa?
Tena sio mmoja.
Sio mmoja.
Yaani wameenda wamepukutika. Yaani make sio kufa, hiyo ni kupukutika.
Yaani familia imezika kwa wakati mmoja.
Mm.
Yaani imezimika kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Yaani na walikuwa wanatoka Dar wanaenda kwao Mwanga kwa ajili ya kwenda kuzika.
Mm. Mm.
Tena ndugu yao.
Na niliwahi kumsikia mwanamke mmoja ambaye amefisha watoto wake karibia watano.
Mm.
Akasema uchungu wa kuzika mtoto ni unazidi ule wa kuzaa. Ni uchungu, yaani unaona wanawake wanavyopata uchungu kwenye kuzaa.
Mm.
Mtoto wako anapokufa ukaenda kumzika, ule uchungu unakuja mara mbili yake.
Mara mbili.
Mm.
Mm.
Mwenyezi Mungu azilaze,
Kwa sababu ile unapata uchungu afu unapata mtoto wako, lakini utapata uchungu afu ndo
Mm.
afu mtoto hayupo tena.
kashaenda muonani tena.
Roho zao
Mungu aweke mahala pema.
Mungu aweke mahala pema.
sawa. Habari nyingine nasema waliofeli kidato cha pili waongezeka zaidi, wadau wataja tatizo.
Ndio.
Mabongoma yanazidi.
Yaani wanafunzi ni wengi mno.
Huu ni ubongoma au?
Takwimu zinaonyesha wakiingia watazamaji kwenye gazeti la Mwananchi, takwimu zinaonyesha ni kubwa sana za watoto. Sio swala la kucheka.
Mta nini mkoa na mkoa unaongoza watu kufeli Dar, unafuata Mwanza, alafu watatu wa Mgima.
Sio swala kabisa la kucheka. Ni swala la kusikitisha.
Wajibu
Wa
Wa mgima
nini?
Mgima Waluguru.
wapi? Sio kweli.
Unajua kwa nini da?
No, kwa mujibu.
Kwa mujibu.
Kuna jamaa mmoja aitwa amefeli naye aitwa Amani.
Mm.
Anasema mimi miongoni mwa kitu ambacho kwanza kilinikwaza.
Mm.
Mimi
Arudi na mdogo wake.
nimefeli, siwezi kurudia darasa na mdogo wangu anasoma darasa hilo hilo.
Wakati mdogo wangu yupo hiyo.
Wakati mdogo wangu Kirumi anaita kaka.
Kwa hiyo akakataa kuendelea.
Lakini tu
Akajitupa kaenda bora dereva boda boda. Na anasema hapo kwa dereva boda boda nyumbani hakumsumbua kwa sababu nyumbani akasema afadhali apata unafuu wa mtu mwingine kuisaidia kuendesha familia.
Unaona mambo kama haya. Unakuta mtoto shule ya msingi kajengewa msingi wa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Anapokuja ghafla anaingia kidato cha kwanza anaanza kutumia lugha ya Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo kidato cha pili inakuwa ngumu kwake kuvuka. Ndicho wadau walichoelezea, lakini hata tukiangalia katika usile ni kweli
Lakini sasa anasema hii tatizo kama limezidi, yani kidato cha pili tu hapa watu wanafeli zaidi. Na mkoa wa Dar unaonekana na mambo ni mengi sana hapa.
limezidi, ni kwa sababu hiyo.
Mm.
Watu hawasomi smartphone.
Wazazi pia nao hawafuatilii watoto. Mtoto ukuta akitoka kuangalia sijui tamthilia gani tamthilia gani, akimaliza kalala, kesho shule, simu,
Simu.
Kwa haraka haraka nimalizie na habari inasema jinsi Chadema inavyotumia mikutano kujipanga 2025. Kurasa mbele kabisa habari picha.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025
Ndio. Tumesha miaka miwili tu.
2023 hii tulionayo sasa ndio tayari, yani tusema kama mwaka umeshainama,
mikakati.
Ndio.
kwa sababu leo tarehe 4 mwezi wa 8,
Ndio.
Bado miezi minne tu tugundue
bado miezi 4. Ina maana mwakani kipenga
mwaka ume.
24 mwakani,
Umeingia.
Ndio.
kutokea 24 kwenda 25. Sasa hapo ndo watu lazima watengeneze mipango yao.
Varangati hapo.
Tunapanga safu, tunaendaje katika uchaguzi huu? Uchaguzi uliopita tulifanikiwa kwenye eneo gani? Hapa tulipofanikiwa tuongeze.
Ndio.
Tulipofeli tulifeli, nani alitufelisha?
Ndio.
Alitufelisha fulani. Kwa hiyo sasa hivi watu wanapanga mikakati.
Safu zao. Sawa. Niweke kando gazeti la Mwananchi na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Nasema Majaliwa asema tupo kimkakati kilimo. Tupo kimkakati kilimo. Lakini anasema serikali yaagiza sukari isizidi 3200. Bwana Mkunga, sukari ndio niseme kama uti wa mgongo kwa madamu.
Kabisa.
Asubuhi kabla jambo lolote lile lazima upate kikombe chako, kama sio cha kahawa, cha chai na maziwa.
Cha chai.
Sukari inakuwa inahusika humo.
Sukari, yaani sukari ni kama ilivyo maji, ni kama ilivyo chumvi.
Man of the match. Ndio.
Hiyo, yani fanya utakavyofanya.
Lakini chumvi huwezi kufananisha na sukari kwa sababu
Utaitumia.
Kwa sababu gani?
Umuhimu, nasemea umuhimu.
chumvi haina mbadala, kwa sababu chumvi haina mbadala.
Ila sukari,
Sukari, asali, watu wengine hawatumii sukari, wanatumia asali.
Wangapi wanatumia asali?
yani asali unaweza
Mimi nachosema sifananishe na chumvi.
Watumiaji wa sukari ni wengi kuliko asali.
yani kwamba unaweza
Wangapi wanakuwa na option kakosa sukari, anaenda kutumia asali.
Katumia.
Wengi, lakini chumvi ukikosa chumvi ndio umekosa.
Unawatafuta.
Unatafuta na tochi.
Kweli kabisa. Sawa, habari nyingine nasema Mpango ataka nafuu huduma za fedha. Kwenye huduma za fedha kwa maana ya nini? Ile toa, tuma, toa, toa, si ndio?
Hapana.
Habari nyingine ndio ile ya simanzi inasema mwadhiri Mzumbe ndugu watatu wafa kwa ajali. Walikuwa wakienda kuzika kwao Mwanga. Daraja la Jangwani kujengwa miezi 36. Niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, lakini habari picha unamwona mheshimiwa hapo makamu wa rais
Philip Isdori Mpango.
Philip Mpango.
Mpango. Pichani hapo, na nikiweka kando gazeti hili basi nimalizie na gazeti la Nipashe.
Mwanga
Anasema
Mwanga wa jamii.
wa
mwanga wa
Wa
jamii.
jamii, mwanga wa
jamii.
Wa
Wa jamii.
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 Leo kama hujanywa chai leo, hujaamka na chai leo Betha, Kinyonge sana Moi abuni mkono wa umeme wenye ulemavu. Mkono wa umeme wenye ulemavu. Lakini habari nyingine nasema bosi benki wanafamilia watatu wafa kwa ajali, walikuwa wanasafirisha maiti, yumo mwadhiri wa Mzumbe. Habari hiyo ukitaka kupata zaidi basi endelea ukurasa.
Yaani kiufupi David,
Yaani magazeti yote
Ina
hiyo ndo habari kubwa
leo.
habari hapo David.
leo.
Na serikali.
Imetokea kwenye Nipashe, imetokea kwenye Habari Leo hadi kwenye Mwananchi.
Na Mwananchi.
Kwa hiyo ukitazama katika magazeti yetu leo Hard News, hiyo ndo habari ambayo imekamata sehemu zote.
Ndio. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni habari ambayo imegusa kweli kweli,
Ina uzito.
Kabisa.
imewagusa watu wengi. Sawa. Habari nyingine nasema serikali yaleta mwekezaji mpya mazao ya kilimo. Serikali
Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipita katika mabanda ya Nane Nane na kueleza katika yani upande wa teknolojia.
Chai hujapata leo.
Kweli sijapata chai kweli.
Teknolojia. Leo hujala chai.
Kwenye teknolojia kwamba kuna yeye alikuwa juzi Urusi. Kwa hiyo kuna mwekezaji mpya wa kutoka Urusi ambaye atakuja kuwekeza katika upande wa kilimo na hasa katika swala la zana, yani upande wa teknolojia kuzalisha zaidi, na tukiangalia serikali inaendelea kufanya jitihada za kuzalisha kilimo zaidi ili tufanye kibiashara.
Ndio.
Na hii program maalum ya BBT ya Mheshimiwa Rais inaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wote wanafanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo, hivyo kukuza uchumi kwa upande hasa wa kilimo,
Wa kilimo.
Sawa.
tena vijana.
Sawa sawa. Habari nyingine ya mwisho anasema ujenzi holela, NHC ya shauri Uswahilini kubomolewe kujengwe upya.
Manzese huko kumetajwa.
Kwenu huko Mkenge kule Kinondoni mitaa ndani ndani kule.
Kinondoni, Manzese.
Kinondoni hamna Uswahili.
Wanataka kuvunja vunja nyumba zenu za mchongo zile.
Bwana, wewe ndio umetoka kusema kwamba unakotoa kila siku unatengeneza huko.
Wanataka wajenge.
Barabara hujui ile mwendo kasi. Wala sisi
Dati hao.
Kutengeneza barabara ndio kutengeneza pia na vitu vingine.
kujenga.
Sasa
Kujenga.
Miundombinu.
Kinondoni ushaona kuna squatter.
Hamna ujenzi kule.
Maana ujue huko anapotoka Devi, ukitokea mlango wa mbele, acha mlango wa mbele, ukitokea mlango wa nyuma unakutana choo.
Wanatafuta zile sehemu ambazo hazina mpangilio.
Hivi unajua mimi naishi mita gani? Yaani nikitoka tu pale ndani, nikitoka tu hivi, ndege zile pale zile. Yaani wewe usafiri kuelekea unakoelekea kutoka nchi hii bila kuja kwangu mimi.
Ndio maana uwachwagi na ndege.
Mimi nalala. Yaani nyinyi kwa mfano ikitokea safari za usiku usiku, nyinyi mko mtahangaika huko, mnakurupuka huko.
Wewe unafungua tu mlango.
Mimi nawaangalia tu. Mimi nikifungua tu dude lile pale. Kwanza kelele za ndege pale mpaka mikero kusema ukweli. Yaani ndio mimi kelele hizo nazozipata.
Kwa hiyo NHC ndio hivyo wanataka watengeneze mji wa kisasa.
Kwa haulali mpaka usikie zile kelele zile.
Yaani kelele zile mimi nyinyi kwenu kwa Kinondoni kelele zenu si muziki, disco nini?
Ah, wewe.
Yaani nyinyi mchana, asubuhi, usiku kelele za muziki.
Na sisi tunaokaa Sinza je?
Mimi mchana, asubuhi kelele za ndege. Sasa unaona tofauti kama mimi na wewe.
Tunaokaa Sinza kelele za nini?
Nyinyi Sinza. Nyinyi kelele za wanawake.
Ndugu wangu, subiri kwanza, kwani ushamia Sinza rasmi?
Bwana mimi hapa niweke anakaa Sinza huyu? Unaibona kama Hopman.
Nipo Sinza. Nipo Sinza mimi.
Aeleweke anaishi wapi?
Huu mwaka utaisha kuna kitu kitatokea.
Huyu bwana aeleweki bata bata, mara Sinza, mara Ubungo.
Mimi niko Sinza bwana.
Wewe unaishi Sinza? Umepanga?
Na mwezi sasa.
Uko Sinza? Salimie sana Sinza.
Muulize umepanga?
Salamu ziwafikie Sinza. Bwana asante, na nimalize hivyo na gazeti la Nipashe. Karibu ndugu yangu Betha Mswaga.
Asante sana David Felician D7 mzee wa Zengwe.
Kunani huko?
Bwana, kabla sijashika gazeti la michezo, mimi nakwambia tu bwana, umegusia swala la mabongoma hapo.
Kuna nini? Mabongoma kidato cha pili kufeli.
Wazazi wachukue hatua.
Kwenye mabongoma.
Mabongoma ndo manini?
Mabongoma. Mabongoma yani ni watu ambao kipa katoka, yani mazuzu, kipa katoka.
Mazuzu.
Unamwambia jambo sasa hivi bana usifanye hiko.
Anafanya hicho hicho.
Anarudia hicho hicho.
Ujue unaposikia bongoma kama mzee fulani hivi.
Bwege moja hivi. Karibu bwana.
Awala, sawa, kwenye upande wa michezo na gazeti la Mwana.
Bongoma yani ile Mkenge anamjua Bongoma ni nani?
Tuendelee, tuendelee.
Tuanze na gazeti la Mwanaspoti, mwana michezo, habari kuu inasema full house siku tatu kabla ya Simba Day.
Bwana Simba amevunja rekodi ya aina yake bwana.
I say hiyo ni kitu cha
Kiboko.
Jana tu tiketi zote zimemalizika, na hii imekuwa ni rekodi ya aina yake kwa sababu katika haya matamasha tangu kuanzishwa kwake miaka 15 kwa Simba Sports Club, Yanga miaka 3 hawajawahi kufanya tukio la namna hii, kwamba mashabiki
Zimekwisha.
Sahihi kabisa.
wanunue tiketi mapema, kwamba unaenda kwa Mkapa na zimeisha zote, kwa sababu haya mambo tunashuhudia sana Ulaya.
Na ziishe.
Kwa hiyo sasa pale watakuwa wanaingia na tiketi au inakuwaje? Maana ni full house.
Tiketi yani unakula tiketi yako na unakula nini pale. Yaani sasa hii tahadhari kidogo kwa mashabiki na wanachama wa Simba ni kuwahi mapema, ili kama ukuta kwamba zinasumbua zile tiketi, ili ujue uangalie utaratibu mwingine mapema, kwa sababu hii mambo huwa yapo, si mashine zile ndio lazima kuna watu mwingine zitastaki mambo ya kimtandao haya.
Ndio. Utaratibu. Zinakuwa zinasumbua wakati mwingine, zinakuwa busy. Ndio, sawa. Simba unatokaje kwa mfano?
Wewe kivipi yani?
Bwana, namuona Luis alafu hapo.
Luis Jose Miquissone,
Unatokaje kwa mfano? Bwana, sio poa.
mtoto pendwa karejea nyumbani bwana,
Lakini anasema kwamba msimu uliopita Simba kulikuwa kuna mapengo kwenye baadhi ya maeneo kama vile sehemu ya beki, kiungo mshambuliaji, kulikuwa kuna mapengo.
ya maeneo
Kwa hiyo Simba sasa hivi bwana hawezi kutoka.
Imekamilika maeneo mengi.
Na nukuu maneno ya Mkunga, huwezi kutoka yani pale.
Anasema
Ubingwa lazima. Au unakosea Mkunga?
Ubingwa, kusajili jambo moja.
Isije wajua samani kidogo. Na ubingwa ni jambo lingine.
Lakini pia kwenda kushinda kikombe pia ni jambo lingine. Yaani ukiwa umesajili vizuri haikuhalalishi wewe kwenda kuchukua kikombe.
Ndio.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Sema inakuweka labda karibu na kwenda kuchukua kikombe chenyewe.
Ni kweli.
Labda ukimuuliza Simba wana asilimia ngapi, na kama labda Simba wana asilimia 60 hivi.
Ndio, ndio.
Lakini kwambia eti kwa sababu sio kuna Ubini Klamo, sio kuna Jim Baleke, sio kuna Fabrice Ngoma ndio kuchukua ubingwa.
Onana.
Basi labda kama ndio ukiwa mmesajili vizuri, bwana wamleta Mixon anapewa ubingwa. No, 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 no.
Hakuna kitu kama hicho.
Mnasajili lakini lazima kipigwe.
Alafu hamna kitu kibaya mkunga kama kusema lazima.
Kipigwe.
Neno lazima ni baya sana kwa sababu unaenda na matarajio makubwa, lakini
Lazima hamna, lazima hamna.
Makubwa alafu
baadaye ukikosa moyo ufa.
Siku zote.
Na unakata tamaa.
Siku zote ndivyo ulivyo, kwa sababu shabiki anaamini kile ambacho unachokisema. Umewapa ahadi kwamba lazima. Alafu lazima baadaye isitokee. Moyo huwa unakufa.
Sawa Felician, hii sasa Kivumbi.
Na jasho.
Kivumbi anakwambiaje?
Na jasho.
GAMONDI ajionea bato la mabeki.
Ni kweli.
GAMONDI ajionea bato la mabeki. Unajua mpaka sasa Yanga wana mabeki wanne na wote wanacheza katika timu za taifa.
Yaani kweli. Ndio kuna Baka, Ibrahim Bacca pale, kuna Dickson Jobu, kuna Bakari Mwamnyeto pamoja na Fred ameongezeka kutoka Uganda, beki mpya huyo.
Dickson Jobu, Mwamnyeto, Freddy.
Kwa hiyo lazima bado tutakuwa kubwa kwa sababu kila mmoja anataka namba.
Anataka namba.
Hakuna ambaye yuko tayari kukaa benchi.
Na wote wako vizuri.
Na ukumbuke Yanga inashiriki michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa. Kwa hiyo kila mmoja ana matarajio na ana matumaini makubwa ya kuona anashiriki michuano hiyo. Kwa hiyo lazima bato litakuwa kubwa katika engo hiyo.
Sawa, tunahitimisha hivyo kwenye gazeti la Mwanasport. Tukamate gazeti la Champion, anasema Robertinho, hii ndio Simba ninayoitaka, avujisha siri, aweka mtego mastaa.
Ikitokea tofauti tutamuuliza maswali, sababu yeye mwenyewe tayari ameshajifunga hapo.
Maswali yapi sasa? Si anaamini kikosi chake David?
Asema hii ndio Simba unayoitaka, kwa maana Simba imekamilika. Ikitokea tofauti, yapo maswali ya kumuuliza mgeni.
Mimi ndo maana tangu jana mimi nimesema ikitokea Simba wameenda kupata matokeo ambayo sio tarajiwa na wengi, miongoni mwa watu ambao wanapaswa kuwa mbuzi wa kafara basi ni
Tofauti. Ndio.
Ni Robertinho.
Robertinho, kwa sababu timu imesajili, timu imepata sehemu nzuri, imekaa Uturuki kwa maana mazingira ya kempu, na haijasajili kwa maana imechukua tu kundi la wachezaji, imesajili quality. Che Malone Fondoh ni MVP kwenye ligi ya Kameruni, Onana Somba ni MVP kwenye ligi ya Rwanda. Miquissone haina hata haja kumuelezea, tunajua nini ambacho amekifanya.
Nini ambacho amekifanya?
Fabrice Luamba Ngoma tunaelewa naye nini ambacho anaweza kufanya. Aubin Kramo tumemuona akiwa na ASEC Mimosas. Kwa hiyo sasa ni jukumu la mwalimu hawa watu kuwatoa huko walikokuwa, kuwaleta hapa, kuwaingizia filosofi zake, waende kukliki ndani ya timu. Kwa hiyo ikitokea tofauti, mtu wa kwanza anayepaswa kutolewa mbuzi wa kafara
Ni kocha
Ni kocha.
ni kocha.
Robertinho.
Sawa, Kapania Mtunisia ampa Maxi program maalum. Huyo ni kocha wa viungo, amekabidhiwa Maxi huyo amfue kisawasawa.
Sawa.
Ndiyo, Simba Day mwendo wa sold out. Bosi ahidi surprise.
Matiketi yamemalizika bwana.
Bosi ahidi surprise za kutosha, daa nyeupe na nyekundu.
Kabisa kabisa. Wanahitaji pongezi kubwa.
Ndiyo, GAMONDI tulieni, huu ubingwa unabaki. Wanayanga tulieni, ubingwa wa kwenu huu. Sawa, hilo ni gazeti la Champion. Sasa narudisha kijiti kwa David Felician.
Bana, mimi nashukuru sana, niseme asante sana ndugu zangu tulikopo hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Umeona kwamba sisi tumepoa hivi unavyotuona, tuko vizuri kabisa. Jina langu ni David Felicia D7, mzee wa Zengwe, Leila Meli pale unakutana na tutaeleza hapo baadaye, lakini Betha Mswaga pamoja na Abdul Mkenge mkunga huyo, tunasema tuna ziada.
Tuseme kabisa leo biriani tunaenda kula wapi?
Asubuhi njema, asante.